Katika maeneo haya haya kuna kijiji kinaitwa Luanji pale mbele ya Mto Wisa, napo kuna kifo kimetokea jana. Kwa hiyo kama ndani ya siku tatu hizi kuna vifo viwili, kwa hiyo ni madhara makubwa.
Zaidi ya kilomita 70 kutoka Sumbawanga mjini kufika katika kata ya Mto Wisa ambapo maafa makubwa yametokea baada ya mvua kunyesha na kusababisha vifo vya watu wawili akiwemo mwenyekiti wa kitongoji cha Mkamba. Baada ya mvua hizo kunyesha zimesababisha uharibifu wa mali zikiwemo nyumba za wananchi wa kijiji hicho, mashamba ya wananchi wa kijiji hicho pamoja na baadhi ya madaraja kusombwa na maji, jambo ambalo limefanya mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Mheshimiwa Nyakia Ali Chirukile kufanya ziara na kukagua baadhi ya makorongo yaliyosababishwa na mvua hizo.
Lakini kubwa zaidi ni utunzaji wa mazingira. Kwenye hiki kijiji eneo kubwa limeathiriwa na wenzetu ambao wameamua kwenda kulima kabisa mlimani, lakini kuna Watanzania wengine ambao wanafuga juu ya mlima wakitokea kijiji cha pili cha Senga, ambako nako nimeahidi nitakwenda kutembelea siku yoyote nitakapopata fursa. Nitakwenda kule na kamati ya usalama kupita mpaka kule mlimani kuona hao wanaofuga kule juu ya mlima. Tumekwenda kijiji cha Mkamba ambako kote huko tumepita tukiangalia uharibifu wa mazingira, na ndio hapo tumekuta kwamba wenzetu wana lima juu ya karibu na mlima, lakini na lile eneo ambalo lilikubaliana TFS kwa ajili ya kuliacha liwe eneo la msitu wa kijiji ili waweze kupata nishati mbadala, kwa maana nishati ya kuni, kwa sababu huku kwetu wengi bado wanatumia kuni na mkaa, ni wachache sana wanaotumia gesi. Sasa wafate zile taratibu walizokubaliana na watu waache kulima kule. Kwa hiyo nimewaelekeza wenzangu wa TANROADS, TFS na watu wa bonde wa Ziwa Rukwa wafike pale kesho wakatengeneze tuta la kuzuia maji yasije moja kwa moja kijijini, bali maji yale yaelekezwe kwenye njia za mto, na wale wananchi watoke kule ambao wanalima karibu na mto, karibu na mlima, lakini zaidi mazao yao wayaache, wavune mwaka huu, na kuwe na mkataba kati ya wao na mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata kwamba mazao yale wakishalima, wakishavuna hawato kwenda kulima tena kule kwenye eneo la mlima. Na wale wanaolima kwenye mto na wenyewe tumewazuia vivyo hivyo, lakini na wenyewe watasaini mkataba kati ya wao na bonde la Ziwa Rukwa ambao ndio wenye dhamana ya kulinda vyanzo hivyo vya maji na mito, na zile hatua za kisheria zilizowekwa mita 60 zizingatiwe. Kwa hiyo na wenyewe watavuna mazao yao, lakini msimu ujao wasilime mle mtoni.
Viongozi wa kijiji cha Mkamba pamoja na wananchi wanaongea.
Kwa majina mimi naitwa Musa Maivune, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mkamba. Nafikiri kazi aliyoifanya kutembelea makorongo haya mlimani huku kule kijijini itaturahisishia sana tutakapokuwa tunatoa hamasa kwa wanakijiji kuhusu uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo kwa nafasi hii napenda nimshukuru sana mkuu wa wilaya, lakini pia niwashukuru ninyi waandishi wa habari na watu wengine wote kwa zoezi hili kukamilika katika utaratibu huu. Athari ya moja kwa moja tunayoipata ni ongezeko la makorongo ambayo ni hatari sana. Nafikiri majuzi tulitoa taarifa kwamba kuna mtu aliangukia, kuna madhara kama hayo, lakini pia katika maeneo haya haya kuna kijiji kinaitwa Luanji pale mbele ya Mto Wisa, napo kuna kifo kimetokea jana. Kwa hiyo kama ndani ya siku tatu hizi kuna vifo viwili, kwa hiyo ni madhara makubwa. Ukiachia mbali na hayo, pale kijijini watu wengi wamehama nyumba zao kwa kuhofia maji yanayotoka mlimani na kupita kwenye nyumba zao. Kwa hiyo tuna madhara makubwa.
Mimi kwa majina naitwa Anseti Daudi Stefano, ni mzaliwa hapa kijijini, na mwanzo tulipokuwa tunaishi hapa kulikuwa msitu mzuri sana hapa. Nadhani matatizo ya maporomoko ya maji hayakuwepo, lakini saizi utunzaji wa mazingira umekuwa ni mbovu mpaka leo hii inatutia sisi hatarishi ya watu wengine kufa na kwa ajili ya maji yanayotoka mlimani. Lakini vile vile ng'ombe ndizo zinaacha mazingira yanaharibika. Vile vile sisi wenyewe hatutunzi mazingira vizuri, tunaacha tunafyeka miti ovyo. Na niliomba mkuu wa wilaya leo hii asilisahau kusema nahitaji maeneo haya.
Yaote miti wote urudi kama zamani.
Kwa majina, cha kwanza naitwa Festo Ernest Msezi. Sisi wananchi wenyewe kijiji hiki, niseme tu tusimung'unye maneno, tumechangia sana kuharibu mazingira yenye pia ametupelekea paka maji yamepoteza njia yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa naiomba serikali, ni kweli tumeharibikiwa na tunaelekea kutokomea. Niombe tu ujio wenu ndio kama ponepone yetu. Mtakachokiamua kwamba haya maji mnayakuepusha uenda kutumia magari ya TANROADS, kutumia magari gani au vile vimkondo, myakuepushe tu yaende sehemu za mto, sababu mto wa pili ni karibu na mto pia wa kwanza huu ni karibu. Tungeomba tumtulimie awalao mchimbe mfereji katikati ya hapa au sehemu ya mpaka penye mtaona zile mita zenye mnatupa kama ni mita 30 au 60, mtuwekee huo mfereji ili maji yasije kaenda kijijini.
Mimi kwa jina naitwa Teresia Anthony Mbaule. Mimi nilikuwa naombeni serikali itusaidie mporomoko wa maji, tunaomba tupate mfereji. Alafu la pili, mlikuwa mmesema kwamba mita sijui 200 sijui 300 hiyo process ilituhurumia huku. Nani bali imetuzidi, watu wamekuwa wengi Wakitubana sana mpaka huku tutakufa. Tunaomba serikali tujali, tusikie. Sasa hivi mkishuka kule kuna hali mbaya mno, watu wanazama kwenye maji, wanabebea kwenye ngalawa, wanatoa nje, wanakuja kutafuta eneo huku. Tunaombea serikali tusaidie, wapo miporomoko imekuwa mingi namna hii, hatuendi mpaka mlimani kule, tutakata tutakaa angalau walipotufikishia hapa kwa huyu mjane huyu mama huyu.
Mkuu wa wilaya Sumbawanga Mheshimiwa Nyakia Ali Chirukile akiwaomba TANROADS mkoa wa Rukwa kufanya jitihada ya kunusuru maisha ya wananchi hao kwa kutengeneza mifereji itakayosaidia kukusanya maji na kuelekeza mto ulio karibu na eneo hilo.
Tuangalie kati ya hapa au pale ilipoishia shamba la mahindi, tupasue hapo tupeleke kule mlimani kwenye mto, tuweke kingo kubwa, alafu twende na ule upande wa pili ambako kuna mto mwingine unaenda na kwenyewe tuweke kingo kubwa ili maji yaanze kuelekea mtoni. Sawa? Sawa sawa. Lakini hao waliojikatia huku, mwenyekiti, kabisa mnaona huu ni mlima eh? Mlima ni mali ya serikali eh? Hakuna mwananchi anamiliki mlima, na huo ni uoto wa asili kwa ajili ya kutufaa sisi wenyewe. Maisha yetu huku ni ya kilimo. Kilimo kinategemea mvua, lakini tumeruhusu watu wamekuja wamefanya makazi huko.
Huku mkuu wa wilaya Sumbawanga Mheshimiwa Nyakia akiwaasa wananchi wa eneo hilo waweze kutunza mazingira kwa kutolima karibu na vyanzo vya maji pamoja na kupanda miti. Chanzo cha mmomonyoko huo ikiwa ni ukataji wa miti, kuvamia katika hifadhi za milima iliyo karibu na kijiji hicho na kulima karibu na mito. Kutoka bonde la Ziwa Rukwa, Ushuani Media,